Kitu ambacho moyo wangu unauma na unasikitika kwa dada Sifa ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa ni siku kama zaidi ya 4. Cha kwanza kabisa nimeusikiliza huo wimbo ulivyoimbwa, ni kwamba ni uhalali kabisa na ni kitu ambacho ni cha kweli.
Ni ndugu na jamaa wa mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Sifa Bonaventure Bujune ambao hadi sasa hawajajua hatima ya ndugu yao anayeshikiliwa na polisi jijini Mbeya bila ya kupewa dhamana kwa takribani siku 5 tangu akamatwe. Wakili anayewakilisha watuhumiwa hao Philip Mwakilima amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuwafikisha mahakamani mwimbaji huyo na mwenzake ambaye ni mwandaaji wa mziki wa Injili Ezekia George wakihusishwa na tuhuma za uchochezi.
Jeshi la polisi limewaweka kizuizini huyu binti Sifa Bonaventure Bujune pamoja na Ezekia Miliashi, na ni zaidi sasa ya masaa 24 wamekuwa kwenye mikono ya jeshi la polisi na wanashikiliwa katika kituo cha kati cha Mbeya. Mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya RPC wakili msomi Kuzaga anajua fika kabisa kwamba ndani ya masaa 24, kama hayo masaa 24 sasa hayajadondokea siku ya Jumaa, siku ya niseme weekend kwa namna ya Jumamosi, Jumapili, au hajadondokea kwenye siku ya mapumziko ya umma, niseme public holiday, walitakiwa wapeleke mahakamani. Leo tunapozungumza ni leo siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 9, ni siku zaidi ya 3 kwa bwana Ezekia na siku zaidi ya 4 kwa Sifa Bonaventure hawajapelekwa mahakamani. Na nimepata nafasi ya kuisikia taarifa ya RPC, ya pande ya RPC wakili msomi Kuzaga kwamba wanawashikilia, anaendelea kuwashikilia hawa wateja wangu, na katika taarifa yake sijamsikia akisema labda ni kesho anapelekwa mahakamani au kesho kutwa, sijasikia chochote.
Familia ya waliokamatwa na polisi wakituhumiwa kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi inaelezwa kushangazwa na kitendo cha polisi kuingilia masuala ya maudhui kwenye nyimbo badala ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, huku ndugu wengine nao wakushangaa kushikiliwa ndugu hao kwa siku kadhaa sasa bila kufikisha mahakamani.
Kwa hiki ambacho wamekifanya jeshi la polisi kuwashikilia ndugu zetu kinyume na taratibu, mimi niseme kwamba sijalizika nacho, na kama ndugu nikiwa mwakilishi wa ndugu na familia hatujalizika na hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kwa siku zote ambazo wameshikilia, siku kama 5 ambazo wameshikilia zilitosha wao kufanya uchunguzi wao na kuwapeleka mahakamani.
Jeshi la polisi kuwashikilia na kuwanyima dhamana, wanakuwa wamefanya ni kosa kisheria na wao. Kama ni kuwakamata na kuwashikilia kwa kosa hili, mimi naamini ni kosa ambalo lina dhamana. Ilitakiwa wao wamewapa dhamana, lakini tumejaribu kila namna ili waweze kuwapatia dhamana, lakini wamekuwa wakikatalia dhamana.
Sifa Bonaventure Bujune mwenye umri wa miaka 25 na mwandaaji wake walikamatwa Septemba 13 mwaka huu akiwa Isyesye jijini Mbeya baada ya kutoa wimbo wenye maudhui yanayodaiwa ya uchochezi dhidi ya serikali ujulikanao kama Tanzania inaelekea wapi. Ibara ya 18 ya Katiba ya Tanzania inalinda uhuru wa kuzungumza, lakini ibara hiyo imeonekana kukiukwa. Wakili Mwakilima anakosoa hatua ya serikali na viongozi kushindwa kuvumilia ukosoaji.
Hii nchi ni yetu sote, haiwezi kujengwa na mapambio ya kumsifia mtu. Yaani kwamba mtu tukavaa matisheti wote tukachagua mtu wa kumsifia, tukamtengeneza mtu awe ni malikia wetu, tukaanza kumsifia, kumwimbia mapambio. Hili jambo haliwezi kufanyika. Kwa hawa ambao wanajitokeza, wana mtizamo tofauti na kile ambacho kinaendelea. Nimeusikia huo wimbo wa kile kinachoendelea kwenye na kinachoendelea au kinachofanywa na serikali, wanapojitokeza kupinga, ni busara na ni hekima na ndio uongozi wenyewe. Viongozi wawe na mioyo ya kuaccommodate.
Ndugu nao wanena.
Kwamba ule wimbo haukuwa na shida yoyote na hautakuwa na shida yoyote, kwa sababu tulichokiimba hatukuanza sisi, kuna watu wengi ambao waliimba. Kwa hiyo sisi ni kwa sehemu na sisi ambapo tuliimba, na yale mambo ambayo tumeyasema hatukuwa wa kwanza kusema, kwa sababu unaangalia kama swala la Ngorongoro, diwani wa Ngorongoro mwenyewe amekwisha kusema habari za ule mtoto kung'olewa meno, diwani wa Ngorongoro amekwisha kusema. Na swala la umeme, mbona mimi ni mwananchi katika eneo ninaloishi, umeme kukatika ni kweli, ni jambo la kawaida, hatufichi, ni jambo la kawaida, umeme unakatika. Kwa hiyo kwenye ule wimbo hamna kosa, kila tulichokisema kwenye ule wimbo ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa. Na jambo lingine linakuja hapa kwamba kwa habari ya producer hakuwa na shida, yaani yeye hana kosa lolote, hana kosa lolote na hata kuwa na kosa lolote, na vitu ambavyo vimechukuliwa vingerudishwa tu, kwa sababu ambao watu ambao tulitakiwa tukamatwe ni mimi hapa, lakini mimi unakuta nimeachwa nje, ameenda kuchukua producer. Unajiuliza hivi shida ni wimbo au kuna lingine? Maanake kama shida ingekuwa ni wimbo, si tungekamatwa sisi ambao tumeimba? Na sawa tungekamatwa, lakini swali linakuja tena, ni kwa kosa gani?
Mwanafamilia najiuliza kwamba ndugu zangu wamefanyiwa haya waliofanyiwa ni kwa sababu ya kile walichoimba. Kama ni kwa sababu ya kile walichoimba, na mimi nauliza ndugu zangu wamenyimwa dhamana kwa sababu kikawaida kabisa ni haki ya mtu, ya mwanadamu, ya mwananchi yoyote kupatiwa dhamana kwa kosa walilo nalo. Ni haki yao, dhamana ni haki yao. Sasa na mimi nauliza, wamenyimwa dhamana ni kwa sababu wanawaona nyani tu kama walivyoimba kama katika wimbo wao? Kwa nini wanyimwe dhamana? Hapa kwa sheria za manyani huko ni haki wao kufanyiwa hivyo.
Asia Gamba, Mwanzo TV.